Yes, bana, wananchi wamemtambulisha rasmi nyota kipenzi captain wa zamani wa wapinzani wao. Alianza Jonas Gerard Mkude kuhudumu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kipindi kirefu, akafuata Chama Clatous Mwamba wa Lusaka aliyehudumu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kipindi kirefu, vile vile Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Sasa Young Africans wamekata ngebe, captain kapatikana Jangwani, alikuwa akitafutwa na Mo Dewji. Sasa ni rasmi, Mohamed Hussein ni mwananchi kuelekea msimu wa 2025-2026. Huu ni usajili mfululizo wa Young Africans kuhakikisha wanatengeneza kikosi bora kuelekea msimu wa 2025-2026. Na kwa usajili wa Mohamed Hussein, ametoka kufanya baraa kubwa akiwa na Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN akifunga bao la pili, na sasa majaro yote magoli yanahamia Jangwani, na huu pia ni uzi ambao Young Africans watakuwa wakiutumia kama jezi za kawaida za mtoko kwa wananchi. Hakika Young Africans wamefanya miongoni mwa sajili bora zaidi kwenye ardhi ya Tanzania. Usajili huu wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kujiunga na Young Africans, kwako wewe unaupa asilimia ngapi kati ya 100? Ni wamefanya jambo la maana, ni wamekosea, ama ni mwendelezo wa Young Africans kuendelea kuchukua wachezaji ambao wameshaitumikia Simba Sports Club kwa kipindi kirefu na wao kuwa sajili rasmi kwa ajili ya kuwatumia kwenye kikosi chao? Mimi niseme tu hapa Young Africans wamepata mchezaji, wamelamba fullback ya maana, top class A level ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi cha Young Africans. Huhitaji kujiuliza Mohamed Hussein ni nani, unahitaji kufahamu Mohamed Hussein ni miongoni mwa mafurubeki bora kwenye ardhi ya Tanzania.